Halo, kwa majina naitwa Dr. Ibrahim Chenza. Nataka nizungumze na wewe leo kuhusiana na biashara tunayoifanya, hasa biashara hii ya mtandao. Watu wengi wamekuwa wakifikiri kuna siri ya ziada ambayo ipo kwenye hii biashara ili uweze kufanikiwa. Na hivyo basi wengi wanafikiri kwamba kuna kitu fulani cha tofauti ambacho wanatakiwa kukifanya ili uweze kufanikiwa. La hasha, hakuna kitu cha tofauti. Siri ni moja tu, ni kuvifanya vitu vidogo vidogo ambavyo ni rahisi kudharaulika na ni rahisi kufanyika, ila kwa muda mrefu, kwa mwendelezo mrefu. Watu wengi wamekuwa wakivipuuza vitu vidogo vidogo na kuona havina maana. Kwa mfano, vitu kama kutengeneza tabia, yani tabia yako iendane na biashara. Maana yake nini? Maana yake tabia yako kuanzia unapoamka asubuhi, unasikiliza nini, unawaza nini kuhusu biashara yako, namna unavyoondoka, muda gani unaondoka, umetenga kazi muda wa masaa mangapi kwa siku kufanya kazi. Kuna mtu mwingine anasema kwa siku nzima anafanya kazi, mimi nafanya kazi siku nzima masaa 13, lakini ukija kuangalia kiuhalisia muda aliotumia kufanya kazi ni dakika 45. Maana yake ukikusanya muda ambao ametumia kufanya kazi tu ni dakika 45, lakini muda mwingine wote alikuwa anafanya mambo mengine ambayo wala hayahusiani na hii biashara. Kwa hiyo hilo lenyewe ni changamoto. Hilo ni jambo muhimu sana la kuzingatia. Lakini wengi hii biashara hawaielewi. Wanafanya hii biashara kama mtu mwingine anayekwenda Kariakoo, anayefanya traditional business. Kumbe hii biashara ya mtandao ni biashara ambayo ina utamaduni wake. Kuna namna ya kuweza kuifanya ili uweze kupatia matokeo, kwa sababu hii ni biashara pekee itakayokupatia financial freedom, ni hii biashara itakupatia freedom of time. Hasa uhuru wa muda na uhuru wa kipato ni vitu muhimu sana ambavyo watu wengi wanavikosa kwenye maisha yao. Hivyo basi nataka nikupatie namna ya kuweza kuielewa hii biashara kiufupi. Jambo la kwanza unatakiwa uelewe biashara. Tu kwenye biashara ambayo inahitaji wewe kuweza kujenga timu, tunasema team building. Hilo ni jambo la kwanza ambalo ni muhimu sana unatakiwa ulizingatie wewe mwanachama unayefanya biashara hii ya mtandao. Tunaposema team building, usiishie tu kuuza kwamba wewe umekuja BF Suma uchukue product ukauze ukauze. Ni kweli utapata faida, lakini at the end of the day hutopata financial freedom na hutopata freedom of time. Sasa kama unataka upate hivyo vitu ni muhimu sana kuzingatia hili jambo. Unatakiwa ujenge timu. Kujenga timu maana yake ni kuwatafuta watu wengine na kuwaelekeza kuhusu biashara yako, ni kuwashirikisha biashara tunayoifanya, namna tunavyoifanya na namna ambavyo tunapata faida. Wakipenda na wao unawarejista kwenye timu yako, huku unawafundisha na wenyewe kufanya kile kitu. Kwa hiyo unapofanya kitu kama hicho, maana yake unatanua wigo wa usambazaji wa bidhaa za BF Suma ambao utakuwa umesambaza bidhaa nyingi zaidi na utapata pointi nyingi zaidi na maana mwisho wa siku utapata pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo team building ni jambo muhimu sana. Hasa ukishafanya recruiting ya kumrecruit mtu, jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya tunasema ni retention, retaining. Unatakiwa uretain wale watu wako ambao ulisha wa recruit. Yaani wale watu ambao umeunga kwenye biashara unatakiwa sasa uanze kuwatunza. Kuwatunza ni kufanya nini? Ni kuwafundisha kuhusu biashara ambayo tunaifanya, waelewe, wapate uelewa kwamba tupo kwenye biashara gani. Wasije wakafikiri kwamba kuja kwenye biashara ambao wanatakiwa wauze. Kuna mtu mmoja aliingia kwenye biashara akafanya pointi 20, mwisho wa mwezi akalipwa shilingi 2300, akalalamika, biashara gani? Napata mimi hela ndogo. Kumbe hajui kwamba okay, ile ni bonus. Bidhaa alishauza na akapata faida ambayo biashara zingine huwa zinaishia hapo. Hiyo ni extra money. Kwa hiyo utakapomretain mtu wako vizuri, kumfundisha, ataelewa na itakuwa msaada kwake. Lakini jambo la tatu ambalo mtu anatakiwa alijue ni tupo kwenye biashara ambayo mwisho wa siku ya tatu inahitaji na culture au tunasema duplication. Hapa ni sehemu unapoenda kuinterfere au ni sehemu ambapo unakwenda kurepresent culture ya timu yako. Unataka uwe na timu ya namna gani? Unataka uwe na watu ambao wakijiunga afu wamepotea, au unataka uwe na watu ambao na wao wakijiunga wana recruit, afu wakisha recruit na wenyewe wana retain, afu wakisha retain na wenyewe wanajiduplicate. Sasa hapa ni sehemu ambayo ni muhimu sana kwenye biashara hii kwa sababu itakuhitaji wewe kushinda na watu wako kwa muda mrefu, inahitaji wewe watu wako waelewe biashara itakayofanyika nini, na hapa tunaipima biashara yako pale unapokuwa wewe hauko involved na biashara yako. Tunasema hivi, kama biashara yako inahitaji uwepo wako 100%, hiyo sio biashara, hiyo ni kazi. Sasa hapa tunahitaji wewe ufanye 100%, 99% zifanyike na watu wako. Maana yake hapa ndo tunakuja kuizungumzia power of network marketing. Inakutoa kuwa mtu wa kawaida na kupeleka kutokuwa mtu wa kawaida, kwa sababu unamiliki biashara, unamiliki mfumo. Kwa hiyo jambo la muhimu ni kwamba kila mmoja azingatie haya mambo matatu. Tupo kwenye biashara ya team building, tupo kwenye biashara ya retaining, tupo kwenye biashara ya duplication, ambapo tunasema unatengeneza culture ya timu yako. Ukifanikiwa kuyafanya yote hayo, ni swala la muda tu, utakuja kuona matunda yakizaliwa. Maana yake kama mtu culture yako ni nzuri, tunategemea watu ambao umewaunganisha na wao wa recruit watu wengine, watu ambao umewafundisha na wao wafundisha watu wengine, kila mtu ambacho unakifanya wewe naye akifanye bila kuhitaji wewe uwepo wako au bila kuhitaji usimamizi wako. Maana yake vitakapofanyika vyote hivi, tunaamini kwamba biashara yako imefika kwenye kipindi ambacho imeshakomaa na imekuwa strong.
Tunakupima kwenye hii biashara kama umefanikiwa au umefeli pale ambapo activities zinafanyika bila uwepo wako. Lakini kama uwepo wako ndio unasababisha mambo yanaenda, bado huna biashara, ila una kazi. Hasa jiconvert kutoka kwenye kazi njoo kwenye biashara. Na mwisho kabisa nikutakie mafanikio unapofanya na unapoyatendea kazi haya. Lakini information nyingi zaidi zipo kwenye YouTube channel yangu inaitwa Bright Future Tanzania. Ukiingia kule kuna product information, kuna team building information, nina video zaidi ya 115. Sasa hebu fikiria, mimi ambaye wewe unanitizama kama ni mtu mwenye mafanikio kwenye kampuni ya BF Suma kwa hapa Tanzania, nimezitengeneza hizo video zote kwa kuongea na kusoma na kufanya nini. Je, wewe ambaye unataka kufanikiwa, kwa nini hutaki ku pay the price? Pay the price sasa, zisikilize hizo video, soma. Wewe kwa sababu umeshindwa kutengeneza, basi soma hizo ambazo tumekutengenezea njia ambazo zitakusaidia kuwa na material mengi, utapata material kufundisha downlines wako, utakuwa na kitu kingine. Ukishafanikiwa kwenye hilo, utaona mafanikio makubwa sana baada ya muda fulani unapofanya biashara yako. Asante sana, nikutakia mapambano mema na Mungu akubariki. See you in the next episode.